Ambayo inaweza ikaweka hiyo guarantee kwa mchezaji kwamba ni kusajili uanze kwenye kikosi cha kwanza, hasa ukizingatia mabadiliko makubwa ambayo yapo kwenye football sasa hivi.
Ndio.
Sasa hivi tunaizungumza modern football hii, kuna vitu kede kede ambavyo vimeongezeka kwenye huu mpira. Mchezaji inawezekana akawa amequalify kwenye kila kitu. Unavyozungumza issue labda ya ubora wake mwenyewe technically, tactically, akawa bonge moja la mchezaji umemsajili na kwenye mkataba wake umemwandikisha kwamba umekubaliana, kuna agreements pale kwamba ataanza kwenye kikosi. Then sasa hivi timu zinawekeza kwenye vitu vingi sana kwenye sayansi ya mwili wa mchezaji, timu zinawekeza. Tena sasa hivi kuna nyingine ikiwemo kuna nyingine sasa hivi ikiwemo juzi tu hapo kuna programu ambayo wanahitaji kuianzisha timu mbalimbali ikiwemo Manchester City, ikiwemo Real Madrid, ikiwemo Chelsea kuwekeza kwenye artificial intelligence kwa ajili ya kuwasaidia kwenye masuala ya kukusanya data na masuala mengine.
Ndio.
Kwa hiyo just imagine huyo mchezaji amequalify kwenye kila kitu, tactically he's good, technically he's good, then kuna kitu kinakuja baadaye anakuja kumiss hicho kitu kwenye timu ambacho kinamfanya sasa, inawezekana isiwe ni injury moja kwa moja, lakini sasa kutokana na mazingira ambayo yanakuwa na mahitaji pia ya timu, ikawa ni ngumu kwake yeye kuingia moja kwa moja kwenye kikosi. How come sasa mchezaji anakaa nje? Ina maana yeye kama anaingia kwenye timu inakubidi uharibu muundo mzima wa timu ili umwezeshe huyo mchezaji kucheza, wakati timu inahitajika icheze kwenye muundo maalum ambao kila mchezaji atafiti kwenye huo muundo, sio muundo ndo ufiti kwa mchezaji kutokana na namna ambavyo anacheza. Kwa hiyo kusema ukae chini uweke negotiations na mchezaji ya kwamba wewe kwenye timu yangu utaanza, hicho ni kitu ambacho timu nyingi haziwezi zikafanya hicho kitu, na huwezi kumguarantee mchezaji nafasi ya kuanza kwa sababu kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikatokea ikawa ni ngumu kwa huyo mchezaji kuweza kuanza, ikiwemo hicho nilichokitaja, ikiwemo masuala ya injury, isipokuwa tu ni agreements ambazo mtakuwa mnazifanya wakati mnasaini mkataba wako, ambazo inawezekana ikawa ni makubaliano ya mdomo kwa mdomo, lakini si makubaliano ya maandishi ambayo mchezaji na labda na viongozi wanakaa na saini kwamba wewe utakwenda kuanza kwenye timu yoyote ile. Huwezi kuanza kama hauna uwezo. Na ndio maana mara nyingi tumekuwa tukiona mchezaji anatoka timu A, bonge moja la mchezaji, yaani mchezaji fulani ambaye wakati kwanza anasajiliwa na timu husika ilikuwa ni bidhaa ya moto sokoni, kila mtu anamgombania. Then ghafla tu amefika kwenye hiyo timu, kila kitu kimeharibika, unamwona mchezaji haperform. Sasa je, unaweza vipi kujiguarantee kuweka makubaliano ya namna hiyo na huyo mchezaji? Kwa sababu pia at the end of the day ukishakamilisha sayansi nzima ya usajili the way ambavyo inahitaji kwenye usajili wa mchezaji, inabakia tu yani ile principle ya kamari bado huwa inabakia pale pale. Mchezaji unaweza kumsajili kila kitu ikawa umefuata utaratibu the way ambavyo unahitajika kufuatwa, lakini at the end of the day akaja kudrop kiwango chake. Kwa hiyo kwa hiyo kesi ya mchezaji kuweka naye makubaliano kwamba wewe utaanza, hapana.
Na inakuwaje unamsajili mchezaji ukiwa kwa maana nafahamu wachezaji huwa wanasajiliwa ili mtu aende akaanze katika kikosi cha kwanza.
Yes.
Ile competition ndio itaamua nani aanze, nani akae bench.
Nani akae bench?
Na inakuwaje kwa maana unaenda kusajili mchezaji na hauna uhakika kwa maana huyu atakwenda kuanza?
Okay, Wasara, kwenye issue za sajili zimegawanyika kwenye vipengele mbalimbali. Hasa ikizingatiwa hiyo timu inayofanya usajili ni timu gani. Kwa mfano nikienda kwenye swala husika, usajili wa Simba na Yanga ni zaidi ya usajili, na si tu usajili wa Simba na Yanga, na timu nyingine zozote duniani ambazo zenyewe zina competition. Huwa kuna principle moja kwenye football huwa inasema ukiwa una nafasi ya kuvunja utawala wa mpinzani wako au ukiwa una nafasi ya kumdhoofisha mpinzani wako, mdhoofishe. Chukua yule mchezaji ambaye unajua kabisa kwake ni lulu, yani yeye timu nzima inacheza kumzunguka yeye, mchukue, alafu unajua kabisa watakuwa disintegrated. Then huyo mchezaji njoo mweke kwenye timu yako, whether atacheza whether hatocheza, lakini unajua utakuwa umejigarantii nafasi ya kuwa juu pale, kwa sababu si tayari kuna namna ambavyo umemuyumbisha mpinzani wako. Kwa hiyo hivyo mara nyingi huwa vinatokea pale kwenye zile timu ambazo zinakuwa zinashindana zenyewe kwa zenyewe. Mfano kwa sababu tu pia kuna hizi kesi, kwa mfano club kama ya ukizungumza club kama ya Liverpool na Manchester United, si klabu ambazo zimezoea sana kuuziana wachezaji kutokana na utamaduni ambao wao mara nyingi wako nao.
Ndio.
Lakini mara nyingi timu ambazo zinafanya vizuri duniani, kuna muda utasajili mchezaji kutokana na matakwa ya mwalimu. Whether huyo mchezaji unamsajili ni crucial kwenda kuanza kwenye hilo eneo kwa sababu hauna mchezaji wa kwenda kucheza pale. Kwa mfano sasa hivi kama Simba ambapo wanahitajika sana kusajili beki wa kushoto kwa sababu hawana mchezaji wa kwenda kucheza pale.
Kuna muda unasajili mchezaji wa kwenda kuongeza nguvu, yani kwamba tayari una kikosi lakini unachokihitaji wewe ni kuwa na upana wa kikosi na kuboresha bench, kwa sababu kuna muda wachezaji wanaweza wakaanza then mechi imekupalia, imefika dakika 80 bado uko bila bila. Kuna itahitajika kumwanzisha, kumtoa mchezaji bench ambaye unajua kabisa game awareness yake kwanza, jinsi ambavyo alikuwa anausoma mchezo tokea akiwa benchi, then unamnyanyua anakwenda kiwanjani kwenda kucheza.
Anaenda kubadilisha matokeo.
Kwa hiyo kuna usajili ambao unakuwa unaufanya ni lazima kufanya huo usajili, kwa sababu kwenye hilo eneo unakuwa hauna mtu, na kuna usajili wa kwenda kufanya tu kuboresha tu kikosi na kuboresha pia benchi wewe na wachezaji ambao unajua leo na pia kingine sio tu kuboresha benchi kwamba kuna nyakati mechi itakuwa ngumu, hapana. Unapokuwa na wachezaji wazuri wengi kwenye kila maeneo inapelekea competition kubwa sana kwenye timu, kwamba kila mchezaji anaamini kwamba nisipo perform hapa mimi benchi litanihusu. Kwa hiyo ukirusha tu jezi kumwambia okay, wewe leo utaanza hapa, utacheza beki wa kati, sio leo utacheza winga, ana perform kwenye performance ambayo inamfanya mwalimu anajiuliza okay, huyu mchezaji mechi inayofuata inakuwa vipi? Na ndio maana mara nyingi makocha wanaipenda sana ile headache ya kuwa na kikosi kipana chenye wachezaji quality, sababu unajua kuna wakati unaweza ukawa na kikosi kipana lakini ni full of quantity. Una wachezaji tu wengi 30, 35, 25, lakini quality, wenye quality hapo ukija kuopt ni mmoja mmoja, wachache sana. Kila mwalimu anapenda kuwa na ile kupata ile headache ya kuwa na wachezaji wengi ambao wana quality, kwamba yeye ni bora ajue kabisa leo anaanza Wastara, Wastara umeanza umeuwasha kweli kweli, umeingia kama ni kiungo wa ulinzi uvunguni umefika kweli kweli, pasi umepiga kweli kweli, sijui scanning umefanya za kutosha, sijui ball recovery umefanya za kutosha.
Ndio.
Kesho anaingia Wakanda naye anaperform vile vile. Mwalimu anapenda headache ya namna hiyo kwa sababu anajua ukishatengeneza mazingira ya competition kwenye timu, hivyo ndivyo namna ambavyo unaufuata ukubwa na hivyo ndivyo namna ambavyo utasustain kwenye ukubwa, kwa sababu wachezaji wako kila muda wanawaza positively, kila muda wanawaza kucompete na inakuweka pia katika mazingira salama kuliko kuwa na wachezaji wengi, kundi kubwa la wachezaji then quality ni ndogo. Mchezaji anakuwa anajiamini, okay, mimi ndo namba 7 wa hii timu, kuna siku nitacheza sijisikii kucheza, mashabiki hata mpige kelele huko juu kiasi gani, kama siku sijisikii kucheza sijisikii kucheza, sababu najua benchi hakuna ambaye atanyanyuliwa. Mimi mwenyewe nikicheza kuna muda hata nikijiangusha, nikiangalia benchi hivi nacheka, tunasema mwalimu hawezi kufanya, hata akifanya sub na wako kuna muda mchezaji anaweza kaa hata amechoka, lakini mwalimu akiangalia benchi, nani mwingine anaweza nikamnyanyua akacheze kwenye nafasi yake, unamwona tu anamwambia kaza bwana, kaza tumalize. Kwa hiyo hicho kitu walimu wengi hawakipendi sasa hivi, na pia ndio maana Wastara ukiangalia kwenye moja ya mabadiliko ambayo yametokea kwenye modern football ni ongezeko la substitution. Ni kwa sababu pia ya mpira nao sasa hivi kuna vitu vingi sana ambavyo umeongezeka. Yaani kwenye football sasa hivi inamhitaji mchezaji kuwa na fiziki ya hali ya juu sana. Yaani ule ugumu wa mchezo wa mpira wa miguu sasa hivi umeongezeka, na ndio maana sasa hivi unaona timu nyingi sana zinawekeza sana kwenye pressing, pressing, pressing. Sasa hawa wachezaji kumbuka wanachoka kwa sababu ni binadamu. Kwa hiyo kuna muda utahitajika at least mchezaji mmoja apate nafasi, mwingine uweze kumpumzisha. Ndio maana unakuta kuna timu kuna muda unakuta timu inasajili wachezaji wengi. Hii tu ni kuifanya timu yao ishibe, kuongeza competition kwenye timu, kufanya timu at least kuna nyakati ambazo mwalimu anakuwa ana ule uhuru wa kuweza kufanya mabadiliko yoyote yale, yao ya kiufundi, yao ya kimbinu, depending tu na yeye the way ambavyo anakiona kikosi chake na mahitaji pia ya mchezo.
Na Hamisa, ulizungumza kuhusiana na namna ambavyo sajili zipo za aina nyingi, kuna kufanya maboresho, lakini kuna pia kufanya maboresho timu yako na kuna kumdhoofisha pia mpinzani wako. Na waandishi wa habari leo wametaka kujua kwa Yanga baada ya kumtangaza kwa maana Mohamed Hussein, na si tu wameuliza bali ni kwa sababu ya huko nje kelele za nje zinavyozungumza, watu wakirifaa kile ambacho kimetokea kwa Clatous Chota Chama, kadhalika Jonas Gerard Mkude, tuliona pia Okra Bareke, kwa maana pia na nani yule mchezaji Mgana Chetu Chetu alomzungumzia hapa Mix Morrison, namna ambavyo trend zao, namna wanavyotoka Simba kuelekea Yanga na namna ambavyo pia wanavyoachwa, ndo watu wakauliza na kuhofu kwa Mohamed Hussein ambaye amekuwa nguzo ndani ya kikosi cha Simba.
Baleke, Okra, Morrison, okay.
Huu ni usajili gani? Ni usajili wa aina gani katika zile aina mbili za usajili ambazo umezizungumza ndani ya kikosi? Yanga wamefanya usajili wa namna gani?
Okay, kwanza hapo kuna vitu viwili Wastara. Kitu ambacho kwa sasa hivi Simba hii miaka karibuni wamekuwa nacho ambacho ni kizuri ni kwamba wamekuwa na timing nzuri sana kujua ni wakati gani sahihi wa kuachana na mchezaji. Na ndio maana ushangai kuona mchezaji anatoka Simba anakwenda timu nyingine Unaona anakwenda kutokuperform kwa sababu gani? Tayari Simba walishajua ile timing. Unajua kuna kwa mchezaji kuna muda akishafikia ile optimum level hawezi kukua tena, atabakia pale. Kitachotokea pale tu ni kwamba ataanza sasa kudecline, kudiminish tena. Hawezi kukua tena kutokea pale. Na ndio maana ukiangalia wachezaji wengi ambao Simba wamewaacha hivi karibuni, angalia Saido Ntibazonkiza, eneo ambalo alifikia huoni Saido akikua tena. Angalia Clatous Chota Chama, eneo ambalo alifikia humuoni tena Chama akikua tena, ni kama alifikia tena sehemu hata humuoni tena Chama akicheza football ambayo unajua kabisa mchezaji anakwenda kunipa ushindani. Ni yeye mwenyewe anacheza game yake, enjoy tu football kwa muda ambao ameubakiza kwenye football. Angalia kipindi ambacho Simba wanamwacha nani huyu? Okra.
Ndio.
Okra alimwacha Simba akarudi Beche, baadaye Young Africans wakaja kumsajili. Eneo sehemu ambayo Okra alirudi inaonekana ni eneo ambalo hakukuwa na competition kubwa sana kiasi hicho. Young Africans wakashawishika wakamrudisha Augustine Okra. Unaona kilichokuja kutokea, na ingawa pia issue ya Augustine Okra hii kwangu nitaitem kwenye vitu vingine pia. Ni kutokana pia na mahitaji ya kimbinu ya mwalimu ambaye walimu, kwa sababu Gamondi alishawahi kuzungumza mwenyewe kwenye press kwamba yeye kwenye timu yake hahitaji mawinga pase, na alishangazwa pia kwamba imekuwa vipi Okra akaja kwenye timu yake. Kwa hiyo hii issue ya Okra inaweza ikawa ni kesi nyingine ya tofauti huko. Ayo umetaja hapa mfano mwingine wa Jean Baleke. Jean Baleke ilifikia sehemu kwenye kikosi cha Simba ni kwamba humuoni kama kuna kitu kingine cha ziada ambacho hata akiendelea kubakia ndani ya kikosi cha Simba anaweza kakiongeza. Na ndio kesi hiyo hiyo, sababu unajua Sara Baleke kwa nini alikuwa apange kwenye kikosi cha Young Africans?
Ndio.
Sababu kubwa ambayo ilikuwa inapelekea hivyo ni namna ambavyo alikuwa anaperform kwenye uwanja wa mazoezi. Haikuwa ni namna ambayo inaridhisha. Ndio maana kuna muda ilikuwa kocha ni bora mpange Dube ambaye kuna muda akipewa pasi atadondoka, kuna muda akipata clear chance atapaisha mpira, lakini huyu Dube kwenye uwanja wa mazoezi anaperform kuliko mpange huyu Baleke ambaye kwenye uwanja wa mazoezi aperform huku anakuja kuperform. Kwa hiyo kitu kizuri kwa Simba sasa hivi wamejua timing ya kuachana na wachezaji wao. Lakini kwa hii kesi, kwa hii miaka mitatu ya hivi karibuni, kwangu binafsi Mohamed Hussein Zimbwe ni mchezaji ambaye at least anaondoka Simba, unaona kuna kitu ambacho hata angebaki ndani ya Simba angeendelea kuweza kukionyesha, sababu ni mchezaji ambaye kwanza, mchezaji ambaye anapenda kujifunza na kila siku anajaribu kuiboresha game yake. Ukimwangalia Mohamed Hussein wa msimu huu, the way ambavyo amecheza msimu huu ni tofauti kabisa na Mohamed Hussein ambaye amecheza misimu mingine yote iliyopita huko. Inawezekana pia ikawa ni kwamba ni mchezaji ambaye amesaidiwa pia na mwalimu ambaye yupo kwenye kikosi kuiboresha game yake, sababu kuna maeneo ambayo Mohamed sasa hivi anashambulia ni maeneo ambayo ulikuwa huwezi kumkuta Mohamed akiwa anashambulia. Rejea juzi tu goli ambalo amelifunga kwenye game dhidi ya Taifa Stars. Inakuonyesha ni mchezaji ambaye amepokea alichofundishwa then akakwenda kuki-implement kwenye mchezo na anakwenda nacho kwenye kila mchezo. Ndio maana ushangai kukitoa kwenye kikosi cha Simba kikipeleka kwenye kikosi cha Taifa Stars. Kwa hiyo inakupa picha kwamba ni mchezaji ambaye bado yupo kwenye level ya ushindani. Ameshatoka kwenye stage ya kudevelop, ya kukua. Ameshafika kwenye ile stage ambayo sasa ni ile piki yake, na unamuona bado hajatoka kwenye ile piki yake. Sababu ukiangalia sajili nyingi ambazo zilikuwa zimefanyika hapo, Clatous Chota Chama alishatoka kwenye piki yake. Sehemu ambapo alikuwa amefikia ni kama kwenye ule mstari ule optimum level, kwenye kile kimkwaju kila wakati unaanza kudiminish, ndio Chama alikuwa amefikia pale.
Ndio.
Lakini ukimwangalia Mohamed Hussein ni mchezaji ambaye bado unamuona yupo kwenye ile level ya competition. Kwa hiyo kwangu huu ni usajili ambao unakwenda kuongeza nguvu na kuchallenge kwenye ile eneo ambalo anacheza Chadrack Isaka Boka. Kwa sababu hata Boka mwenyewe unamzungumza Boka mwanzo wa msimu na jinsi ambavyo alimaliza msimu tofauti kabisa. Ni mchezaji ambaye naye kadiri muda alivyokuwa anazidi kwenda alikuwa ana develop. Kwa hiyo anakwenda kumpa challenge au kwenda kucompete kwenye hilo eneo la namba 3. Kwa hiyo kwangu huu usajili ambao wa Zimbwe ni tofauti na sajili nyingi hapa katikati ambazo ya Young Africans wamezifanya kutoka Simba.